Asubuhi tunaondoka nazo hapa. Wasemaje sasa? Sasa wale jamaa bwana jana wanasema wametoa orodha na majina ambayo wao wanataka hawa mateka iwe isiwe, huu mzigo inabidi urudi.
Ya mateka Warudi.
Si unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Papu Mchungu Lupokela sijui Samu wawepo kwenye hiyo orodha, hawa jamaa warudi huko kwa sababu kuna mpango la kubadilishana mateka.
Sawa.
Hilo moja kinachoendelea pa Israel, unaweza kutuambia. Wakati mbili, mazungumzo kataendelea kule Misri, hawa jamaa huko wamezuia boti za misaada ambayo ilitakiwa kuelekea upande wa pili, upande wa Gaza.
Ndio. Misaada, yes.
Hii sio sehemu nyingine ya kukwamisha haya yanayoendelea. Uwepo wa orodha inaweza kuwa sehemu ya kuweka suluhu kama kweli wataachiliwa. Na kwa nini watumia mfumo wa majina? Ndio kwamba makamando na wahitaji naweza kuibua pia jambo jingine hapo ndani yake, maana vitu ambavyo vinaendelea. Wakati huo huo bwana Trump kule na yeye anaendelea kushinikiza kuhusiana na masuala ya nini ya upatanishi. Vitatu kwenye moja.
Yes, kwanza ni kwamba ni kweli kuna maandamano makubwa ambayo yanafanyika katika miji mbalimbali ya Tel Aviv kule Israel, Tel Aviv, kutazama Haifa. Wale wananchi wa Israeli wamekuwa wakitaja majina yao ya familia zao ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Na tulisema hapa kwamba kuna takribani mateka 48 ambao wanashikiliwa na Hamas na 20 kati yao inasemekana kwamba bado wapo hai. Sasa katika mpango ambao unaendelea wa mazungumzo ni kwamba juzi tulishuhudia kwamba Hamas wamekubali kuweza kuachilia wale mateka. Na Netanyahu kama tulivyosema hapa katika hotuba yake ya UN aliweza kuambia kwamba lazima mrudishe mateka wangu sasa hivi. Sasa katika mpango ambao ameuleta Trump, mpango wake wa 20 kuhakikisha kwamba Gaza inakuwa salama kati ya kupeleka amani kati ya Hamas na Israeli, mojawapo ni kupeleka misaada ya kimataifa. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima kuweza kubadilishana mateka. Lakini vile vile Hamas waweze kuweka silaha chini. Sasa kumekuwa kuna matishio mbalimbali ya kiusalama ambayo Hamas wanatajwa kwamba bado wanataka kuonekana kwamba wao ni sauti kule ndani ya Gaza. Kwa hiyo hiyo milipuko huo kwa mfano mauaji ambao wamekuwa wakiyafanya jeshi la IDF kuzuia misaada ya kimataifa ni kama ni harakati ya kuendelea kuwazuia au Hamas wasiendelee kushikilia ile misaada, kwa sababu moja ya taarifa katika siasa za Israeli na Netanyahu anasema kwamba misaada ya kibinadamu ambayo imekuwa ikipelekwa Gaza, Hamas wamekuwa wakiichukua na kuweza kama kuifanyia kinyume na utaratibu wa kimataifa. Kwa wamekuwa wakizuia. Sawa, wakitengeneza hizo vizingiti. Lakini misaada yote ambayo inaingia Gaza imekuwa ikifanyiwa uchunguzi na shirika la ndani la Gaza ambao maarufu kama Shin Bet, shirika ndani la ujasusi wa Israeli. Wanaamini kwamba hii misaada mingine imekuwa ikibeba silaha ambazo zinakuja kuangamiza wao wenyewe. Lakini kuna sheria za kimataifa wanasema hapana, lazima misaada hii iweze kuwafikia watu wa Gaza. Sasa mazungumzo yanaendelea Misri. Na watu kuwa vitani haimaanishi kwamba watu wanaacha kuzungumza.
Okay, yani anaweza au anaendelea.
Umeelewa? Yes, yani mapigano yanaweza kuwa yanaendelea the same time watu wanafanya wanazungumza. Kwa mfano, tulishuhudia kwa mfano Putin alikutana na Trump. Lakini vita ya Urusi na Ukraine haikuacha kupigana, bado inaendelea. Tulishuhudia kwa mfano nchi za Ulaya na walikutana na Trump kupeleka mpango wa nchi za Ulaya dhidi ya kuweza kumaliza vita ya Ukraine. Lakini vile vile kutazama vita kule Ukraine inaendelea. Kwa mazungumzo inaweza kuwa inaendelea, lakini vita zikawa na zinapigana. Sasa huo ni mkakati, either ni kubuy time, sawa, kwa sababu kuna dhana moja inaitwa stick or carrot. Yaani unaikiwa fimbo au unaikiwa karoti afu unaambiwa chagua.
Stick or carrot. Unataka nini?
Unataka nini?
Tuondoke.
Ehe. Unaita stick or carrot. Kaa kwenye meza mazungumzo tukubaliane au tukupige.
Basi.
Basi.
Sawa.
Maana kwamba kaa kwenye meza mazungumzo tugee mateka, kama hutaki tuendelee kufanyaje kukupiga. Kwa sasa mazungumzo kwa kweli yanaendelea, na kutokana na Trump na hata Marco Rubio wamesema wazi kabisa kwamba mazungumzo yapo katika wakati mzuri.
Nzuri.
Hasa namna gani kundi la Hamas, of course kwa sheria za kimataifa wanataja kama kundi la kigaidi. Lakini katika mtazamo wa nchi za Kiarabu ni harakati za Wapalestina kuweza kukomboa nchi yao.
Za kukomboa nchi yao, yes.
Namna gani sasa mazungumzo yanaweza kufikia mwafaka?
Sawa bana, kwa nchi za Kiarabu ama pia kule wenyewe ni Moja ya sehemu ya harakati za kukomboa taifa ama ardhi yao ya Kipalestina, huku wengine chukulia kama kundi la kigaidi, wanamgambo waasi wanasema hivyo bana.
Yes, kukomboa ardhi yao. Kundi la kigaidi.
Baada ya purukushani nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea pale Ufaransa, sasa hatimaye washirika wa karibu kabisa wa bwana rafiki yetu ambaye aliingia kwenye orodha ya marais ambao waliweza kuoa mke ambaye amemzidi umri mrefu sana na aliyemfundisha darasani, alafu baadaye alipokuwa rais tu akampiga ndoa bwana Emmanuel Macron.
Ndio.
Hatimaye pengine tukashuhudia anajiuzuru, anaachia nafasi yake urais kuwa wazi, na hii ni kufuatia watu wake wa karibu, washauri wake na wanaharakati wengi wakimwambia bana, this is time for you kusema sawa.
Kuachia ngazi
Unaona ikitokea kwa namna ulivyomfuatilia, namna ambavyo amekuwa akiongoza na haiba yake, yani yule jamaa kwenye ya kiuongozi, unaona kwenye uwajibikaji wa namna hiyo, Macron kushinikizwa kujiuzuru kufuatia mgogoro huo wa masuala ya siasa.
ya kiuongozi. Yes, kwa nchi za kidemokrasia, sheria za kidemokrasia zimeipa mamlaka bunge kuweza kumfanyia rais impeachment, kutokuwa na imani naye baada ya kushindwa kutekeleza masuala mbalimbali katika taifa. Macron ameshinda urais mwaka jana. Kwa ndo kwanza mpaka sasa hivi ana miaka 2. Kwa still bado ana miaka 3 ya uongozi wake.
Lakini kumbuka hiki ni kipindi cha pili.
Of course kipindi cha pili tazama. Of course mwaka jana kipindi chake cha pili cha kiuongozi. Of course ndani ya nchi yake kuna hizo sintofahamu kubwa. Mawaziri 6, mawaziri wakuu wamebadilishwa ndani ya miaka 5. Sasa kumfanyia impeachment kwanza hilo ni swala kubwa sana kwenye swala zima la kiserikali. Lakini sasa hiyo mirengo mbalimbali ya kisiasa, kutazama harakati za wafanyakazi, harakati za kijamii, kutazama masuala ya kiuchumi na kisi ya bajeti ya serikali imekuwa ni mambo ambayo kimsingi yanamsumbua kuna utawala wake. Namna gani ambavyo ameunga mkono wa Palestina na ameongoza vikao vikubwa juzi UN, inatajwa vile vile na harakati za kuweza kumuondoa madarakani. Lakini swala zima la kumfanyia impeachment hilo ni swala kubwa sana, hususan kuna hizi nchi za kidemokrasia.
Sawa, mzee ulikuwa unasemaje?
Bana, hapa tulikuwa na nani, hii ni masuala ya diplomasia, unajua. Masuala ya
Jamaa huyu anaombea bana ajiuzuru,
Rais aondoke.
akubali aishe.
Rais nani?
Macron Emmanuel Ufaransa pale, washirika wake wa karibu kabisa, mwambia bwana wewe, vuguvugu la kisiasa limekupalia sasa hivi. Kwa hiyo mzee mwenzetu wewe.
Unajua mimi namtazama Macron kama mtu ambaye ana experience ya misukosuko.
Kweli eh?
Unajua kuna Macron huyu, kuna yule Macron ambaye vile alikuwa anatolewa na chama chake kugombea urais. Kumbuka haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kujaribu ku retain tena power.
Yeye kuingia kwenye kiti hichi ni kweli.
Vita ilianzia pale. Kwanza anaingia kwenye uongozi katika wakati ambao dunia ilikuwa na hali mbaya sana kiuchumi. Ufaransa kulikuwa na maandamano ya wafanyakazi, wanadai nyongeza za mishahara na kadhalika. Wakati huo ameingia kwa sifa kubwa sana. Aliingia kwa sifa nadhani Ulaya kama kiongozi mdogo zaidi.
Yes.
Ndio hiyo nilikuwa namwambia.
Wakati anaingia Ufaransa nakumbuka hilo swala. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akakutana na shubiri za uongozi. Ehe, ndo akajua bwana kumbe uongozi uko hivi uko na vile. Japokuwa ni mtu ambaye kwa kiasi chake alijitahidi hata kujaribu kufanya masuala fulani ya kijamii. Kuna jamaa mmoja pale Ufaransa bwana alienda kumwokoa mtoto mmoja aliyekuwa kwenye gorofa linawaka moto. Rais akaingilia kati, akamwambia bwana ingia zima moto hapa Ufaransa. Hata rais wake akamuita kule, ilikuwa nchi fulani hapa Afrika. Kwa hiyo Emmanuel Macron kutoka pale sasa visa na mikasa, lakini na vituko. Mambo kama anaofanyiwa na mke wake,
Kupigwa vibao.
Pigwa vibao nini?
kupigwa vibao barabarani kule. Juzi juzi hapa amezuiwa msafara, kaambia bwana huu msafara kuna rais anapita.
Kuna rais anapita, tulia hapo, si hatuna shobo na wewe.
Yaani wewe si rais lakini kuna rais anapita hapa. Kwa hiyo mtu fulani hivi sijaona urais wa yeye kujaribu kukata tamaa.
Tulia.
Ila ni
Huoni akifuata hayo mashauri.
na Ufaransa haitapata majawabu kwa kumuondoa Macron.
Kweli eh?
Haiwezi kupata jawabu.
Hapo mwongea kimkakati sana.
Umeelewa?
Kwamba akiondoka ndo.
Natamani Macron akusikie kauli yako.
Haitapata.
Kwamba kumuondoa yeye ndio atapata majawabu.
Hakuna.
Kuna matatizo ya msingi tukiwa
Kuna matatizo ya msingi.
Kutoka kwa mchambuzi nguli mwandamizi akwambia kumuondoa Macron sio jawabu la Ufaransa.
Unajua kuna mambo mawili. Kuna jibu na jawabu. Asilimia kubwa watu kwenye maisha wanatafutaga jibu.
Jawabu,
lakini jawabu ni gumu kulipata.
So lazima
jawabu ndo katakiwe kila kitu.
Sawa, tunarudi hapa na Samson Charles yuko hapa kwa ajili ya wino mzito kufahamu sasa yote alojiri CCM, ikiwa ni vyama vya CUF, Adatadea pia wengine huko CCK na wengineo, kwenye magazeti na habari zote za hapa nyumbani zilizojiri tutakuwa tunapita nazo. Lakini katika mazungumzo ya Misri yasiyo moja kwa moja kati ya Hamas na Israel, mjumbe mkuu wa Hamas Khalil El Haya amesema kundi hilo linataka dhamana kutoka kwa rais wa Marekani, yani Donald Trump, na nchi zinazodhamini kuwa vita vitamalizika kabisa mara moja na daima baada ya makubaliano kuridhiwa.
Kwa sababu wao Hapo kwa haraka haraka wanataka wakisheka silaha chini wataenda kuishi kwenye nchi za Kiarabu.
wanataka dhamana.
Kwa wakienda kule hawataki kuendelea kufuatiliwa.
Wanasema hivi Israel hawajawahi kutimiza ahadi zake katika swala la uvamizi katika historia. Kwa hiyo wao hawawaamini Israel. Hapo ndio tunaweka nukta.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa Radio kutuleta pamoja.
East Africa Radio. Together tunawakilisha. Hii ni East Africa Radio.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.